Okay, safi. Mimi naitwa Nico Smart. Karibu sana kwenye Uhakika TV mtazamaji, hakikisha umesubscribe chini ya video yako, mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Bwana, kuna story ambazo zinaibuka kwenye mitandao kwamba K2GA anatoka Kings Music kwa Ali Kiba. Sasa kupitia interview ambayo wameifanya, K2GA amejaribu kueleza ukweli kuhusiana na yeye kutoka Kings Music. Tunafahamu K2GA ambaye yupo pale Kings Music muda mrefu, lakini historia ya K2GA katika safari yake ya mziki, K2GA bwana alianzia uimbaji kwenye bendi, si ndivyo? Na ndio maana tukimfuatilia K2GA katika mziki wake kuna nyimbo nyingi za zamani huwa anaziimba katika live bendi. Pia K2GA amejaribu kuzungumza katika wasanii ambao yeye anawapenda sana kufanya nao kazi, hasa katika upande wa hip hop, lakini pia kwa bongo flava hizi za kawaida. Hip hop amejaribu kuwataja wasanii ambao yeye anawakubali, lakini pia anatamani kufanya nao kazi. Wa kwanza anasema yeye anapenda sana kufanya kazi na Mr Blue, pia anapenda kufanya kazi na Stamina, Shell Bwenz, Toto Morogoro, lakini pia anapenda kufanya kazi na Darasa, si ndivyo bwana? Lakini pia anapenda kufanya kazi na Bando MC, pia Maarifa, Toto Baba, si ndivyo bwana? Pia hao kati ya wasanii ambao of course yeye K2GA anapenda sana kufanya nao kazi na anaamini akifanya nao kazi itakuwa imebamba kabisa. Lakini kwa upande wa hip hop pia kwa marapa wa kike amemtaja Rosa Ree, yeye anaweza kufanya naye kazi kwa sababu Rosa Ree anapenda sana kazi zake. K2GA amejaribu kuzungumza vitu ambavyo vitamfanya sasa atoke Kings Music, si ndivyo bwana? Amejaribu kuvitaja hapa alipoulizwa kwamba sababu zipi ambazo zinaweza zikafanya yeye atoke Kings Music. Amesema kwamba yeye hakuna sababu ambazo zitamfanya atoke Kings Music kama isipokuwa sasa kama hela itakuwa hakuna, yani maokoto yatakuwa hayaonekani pale Kings Music, basi yeye anaweza kutoka Kings Music. Lakini pia Kings Music ikifa, hii ni sababu kubwa ambayo yeye anaisisitiza, Kings Music ikifa, ikitokea kwamba kuna sababu imefanya Kings Music imekufa, basi na yeye ndipo atakapotoka Kings Music, si ndivyo? Yeye ataondoka Kings Music. Lakini ameulizwa pia, je, Kings Music inambana katika upande wowote? Amesema kwamba Kings Music haimbani na anapata taarifa zote za pesa zake ambazo zinatokana katika platform zake ambazo yeye huwa anapandisha nyimbo, kwamba Kings Music haimbani chochote kile katika mkataba wake. Wimbo wake mpya sasa ndio huu ambao tunauzungumzia, umetoka tarehe 11 mwezi wa 12. Je, umeshawahi kusikiliza huu wimbo? Ndani yake mle ndani amezungumza nini na nini, si ndivyo? Chukua time hii hapa, nenda pale YouTube, andika K2GA Tabia Yangu, usikilize huu wimbo. Kuna vitu ambavyo yeye amevizungumza hapa. K2GA amesema kwamba wimbo wa Tabia Yangu ni wimbo ambao ni mpya, alitamani kuachia na malengo yake yametimia, ameuachia mwisho wa mwaka 2024. Amesema kwamba ndani ya mwaka 2025 mashabiki wa K2GA waweze kujiandaa kupata back to back, yani hakuna kupoa, jiwe juu ya jiwe, si ndivyo bwana? Daima mbele, si ndivyo? K2GA pia amejaribu kuzungumzia idea ya wimbo wa Tabia Yangu, ilikuwaje mpaka akapata idea ya wimbo wa Tabia Yangu. So mara baada ya kuulizwa hivyo akajibu kwamba Tabia Yangu ni wimbo ambao ndani yake umebeba tabia za marafiki zake. Hivyo basi kuna baadhi ya tabia zipo kwa marafiki zake. Kwa kupitia marafiki zake yeye amepata idea ya utunzi wa wimbo wake. K2GA yeye amezungumza hivyo, amezungumza akiwa anahojiwa katika studio za East Africa. Asante pia kwa kunifuatilizia. Mimi naitwa Nico Smart, hakikisha umesubscribe. K2GA amejaribu kutoa ukweli kabisa, yeye kwa sasa hivi hana mpango wa kutoka Kings Music kwa Ali Kiba, isipotokea kama ikiwa Kings Music hakuna hela, pesa hazionekani, hali ni ngumu, basi yeye atatoka Kings Music. Lakini pia Kings Music ikifa hawezi kukaa kwa sababu Kings Music imekufa. Kwa hiyo na yeye ndipo atakapotoka na kuenda sehemu nyingine kujitafutia riziki. Lakini kwa sasa hivi amesema kwamba Kings Music yupo nayo, atadumu nayo milele na milele. Hakikisha umesubscribe chini ya video yako ili kupata update kama hizi hapa. Mimi naitwa Nico Smart na hii ni Uhakika TV.